Naitwa Alan Nguyeje, natokea Mburahati Barafu. Katika swala la bajeti ya watoto ya wanafunzi, serikali kwa kweli inahitaji kutoa nguvu ya ziada, hasa kwa swala la bajeti ya mashuleni. Nikiangalia hapa kwenye swala la wasimamizi wakubwa, watoto wa kike mara nyingi sana wanapopata, tumesikia mara nyingi sana wanapata kwanza hofu. Swala la hofu, wanaangalia wapi msaada huu nitaupata. Lazima kungekuwa na mama maalum ambaye ni matron, ambaye anajua huyu naweza nikapeleka pale taarifa zangu akanipatia msaada, kuliko kumpa kila mwalimu tu. Mwisho wa siku wengine tunakuja kukuta anaenda kumwambia hata mwalimu wa kiume, anampataje huyu ataweza kumpa msaada gani? Na hana experience ya masuala haya yajayo. Jamani, tuangalie hiyo nayo pia. La pili, kuhusu swala la vifaa. Hii swala la vifaa, kuna wakati mwingine hata serikali tunakuja kukuta hata swala la hela kutoa keshi bure kabisa linakuwa ni ngumu. At least watoe ruzuku ili wafanye biashara hata kijijini waweze, wale wafanya biashara kijijini ziwafikie watu wale wanafunzi kwa bei nafuu. Hata akienda dukani, duka la kawaida, akuta ananunua kwa bei ya kawaida kama bambino za watoto, bei ya chini, au vitu vingine kama neti wanapopata kwa hati punguzo. Namna hiyo wao wakiingizia sehemu ya fedha zao kiasi kidogo, na visiwe na kodi kubwa, na kuweka ruzuku labda sehemu ya fedha kidogo kwa wale wafanyabiashara wa vifaa hivyo, bei iwafikie wananchi wa kawaida kwa bei ya chini zaidi, ili wanafunzi hao na hata wakina mama wapate msaada zaidi. Na hatimaye hata katika kusaidia shughuli za kijamii wataweza kushughulikia kwa asilimia kubwa bila kuwa na hofu na matatizo wanayopata ya kijinsia haya. Swala la mazingira, tumekuja kukuta mazingira mengi ya shuleni vyoo sio vizuri kwa kweli, sio vizuri kabisa. Tunaona watoto wa kike wengi sana wanaongoza sasa hivi kwa kuumwa UTI sana, na haya na wanawake wanahitaji sana kuhusu vyoo vilivyokuwa vizuri zaidi. Maji hakuna. Maji, watoto wana maji hata kumwagia garden, wanakuja kukuta wanaenda na vidumu, vikopo vidogo, vidumu vya lita 5 wanaenda kupeleka kwa ajili ya kumwagia nini bustani. Sasa je, swala la kujisaidia yeye mwenyewe? Kwa hiyo swala la maji pia natakiwa yawepo na vyoo vilivyokuwa vizuri, salama, vya kutosha tena. Kwa sababu mtoto kumbuka, anapopata na ile jambo anahitaji faragha, apate star ya usiri wa kujistiri namna kusiwe na usiri mkubwa, ili aweze kujifanya kitu akiwa yuko salama, mwingine asijue na wala yukoje au ameathirika vipi. Akae afanye, ajisaidie kitu hicho na atafute aweke taulo yake vizuri, abadilishe, mwisho wa siku arudi na aendelee na masomo vizuri na kuokoa muda ambao anaweza kusoma na wengine nao waendelee.
One day. Kwa hiyo kuwe na matroni kwa ajili ya swala hilo, yani bajeti itoke serikalini kuhusu shule, kwamba bajeti hii inatolewa kwa ajili ya watoto wa kike na wewe na vyoo vyao ambao wanajihifadhi watoto wa kike. Kwa hiyo kuwe na bajeti kwa ajili ya kuwanunulia vifaa salama kwa ajili ya kuhifadhi watoto wa kike. Anapopata tatizo akiwa pale shuleni, amuone matroni, matroni atoe vitu kule store ampe ili ajihifadhi. Na kwa shule ya sekondari vile vile pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wapewe bajeti ya shule kwamba hii bajeti kwa ajili ya watoto wa kike apewe matroni wa shule. Kwa hiyo angalie wasichana wanapopata matatizo, kuwe na nguo za kuwahifadhi, au kama ikiwezekana pia kama anaruhusiwa kwenda nyumbani apewe, kuwe na kanga pia apewe, afunge aende nyumbani. Asante.
Unavyokuwa mtoto wa kike anavyokuwa anaingia katika zile siku zake, anakuwa anapata maumivu mbalimbali, na jinsi atakavyokuwa hata ana participate kwenye kitu chochote itakuwa ni tofauti na vile alivyokuwa active mwanzo. Kwa hiyo walimu wao wanapunguza zile adhabu. Unakuta labda mtoto wa kike amechelewa shuleni au amefanya nini, wanachompa adhabu wanamchapa fimbo za huku kwenye makalio, ambayo ni sio halali kiukweli na inaumiza, kwa sababu anakuwa ni kipindi ambacho ana experience maumivu mbalimbali yanayomtokea. Kwa hiyo nilikuwa ushauri wangu ndio huo.